Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nitumie fursa hii kutoa shukrani kwako mgeni rasmi kwa kuacha shughuli zako na ratiba zako kuja kushiriki nasi katika kongamano lililoandaliwa na vijana kwa ajili ya vijana. Lakini pia niwashukuru walioandaa kongamano hili kwa kunialika nami nije nishiriki katika kongamano hili, lakini bila kusahau kutoa shukrani kwa watoa mada ambao tayari baadhi wameshatoa mada na wengine wataendelea kutoa mada, nao kwa kutenga muda wao kuja kushiriki katika zoezi hili. Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu wote katika imani tuliohudhuria hapa, kwa majukumu tuliyokabidhiwa kama ofisi ya kadhi, tukishughulika na masuala mbalimbali ambayo yanahusu ndoa, migogoro ya ndoa ambayo inapelekea ima katika talaka, khului, kujivua, lakini mirathi na mengineyo. Na mnasaba wa tukio hili ambalo linawahusu vijana, nilikuwa naomba niseme kitu kutokana na uzoefu kupitia ofisi ya kadhi. Migogoro mingi ya ndoa ambayo imefika katika ofisi yetu na naamini hata ofisi nyingi za makadhi ambazo zimeenea nchi nzima, asilimia kubwa zaidi ya asilimia 90 inahusu vijana. Migogoro ya ndoa ni ya vijana. Ni mara chache sana kukuta watu wazima wana migogoro ya ndoa, jambo ambalo limetupelekea tukajifunza kitu. Huenda wakati vijana wanapoingia katika swala zima la ndoa na hasa hasa katika kufanya uteuzi, kijana wa kiume anapotaka kuoa vigezo vyake vinakuwa ni vipi, lakini kijana wa kike pia vile vile anapotaka kuolewa vigezo vyake vinakuwa ni vipi kwa huyo mume mtarajiwa au kwa huyo mke mtarajiwa. Tulilolibaini ni kwamba tunakuja na vigezo vyetu sisi, hatuangalii dini imetuelekeza nini, hatuangalii Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza tufanye nini. Na maelekezo kwa bahati nzuri yako wazi kabisa. Ziko hadithi nyingi, lakini hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja hasa vijana, ya maashara shabab, enyi vijana, yeyote atakayeweza kati yenu kumudu kuanzia gharama na kila kitu kinachohusiana na ndoa, basi na aoe. Alikuwa anawaambia vijana, lakini hakuamrisha tu waoe bila kuwapa mwongozo wa kufanya uteuzi uliokuwa sahihi. Akasema katika hadithi yake moja ambayo ni maarufu kwamba hakika anaolewa mwanamke kwa vigezo vinne. Na mwanzo wa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielezea kawaida watu wanavyofanya, kwamba kigezo nambari moja kwa vijana wengi huwa ni urembo wa huyo anayetaka kumwoa, lakini kigezo nambari mbili huwa ni mali, kigezo nambari tatu huwa ni nasabu, na kigezo nambari nne huwa ndio dini. Maana yake jamii ipo hivyo, dini huwa tunaiweka mwisho kabisa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka angalizo kwa kijana wa Kiislamu. Kijana wa Kiislamu unapotaka kuoa, basi pindua hivi vigezo vinne vyote vinatakiwa, lakini pindua iliyokuwa mwisho ndio namba moja. Fadhfar bidhati dini taribat yadak. Kama kijana wa Kiislamu, anza na dini, chagua mwenye dini, utabarikiwa katika maisha yako ya ndoa. Maelekezo haya yalikuwa ni kwa kijana wa kiume wa Kiislamu anataka kuoa, lakini kijana wa kike pia vile vile wa Kiislamu anataka kuolewa, Mtume hakumwacha hivi hivi, naye akampa maelekezo. Maelekezo haya kupitia wazazi na walezi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, Atakapokuijieni kutaka kumposa na kumwoa binti yenu, yule kijana ambaye mmeridhishwa na dini yake na tabia yake, fazawijuhu, hii ni amri, basi mwozesheni. Illa mtafalu, msipofanya hivyo, msipotanguliza kigezo cha dini na tabia, mkaja na vigezo vingine ambavyo mnavijua nyinyi, hivi nilivyovielekeza mimi mkaviacha, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, mnakwenda kuiharibu dunia. Na haya ndio tunayashuhudia leo. Tunavyo vigezo tunavyokuja navyo sisi, tunaacha mwongozo wa dini. Anapokuja mtu kuposa binti yetu, familia inakaa kama familia, wanaanza kumjadili huyo mume anafanya kazi wapi. Ikiwa anafanya kazi benki, anafanya sijui TRA, basi posa inapokelewa haraka haraka, kama zile pesa anazozishika benki zote za kwake. Lakini inapojadiliwa posa ikaonekana ni mkulima tu, ni ustadhi, maswali yanakuwa mengi. Kila mwanafamilia anaijadili posa hiyo. Lakini posa inayotoka kwa mtu ambaye anafanya kazi benki, anafanya sijui wapi, haina mjadala, inapitishwa, na ukijadili familia nzima watakushangaa. Sasa matokeo yake ndio hizi kesi nyingi sana za ndoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilipewa nafasi fupi tu ya kutoa salamu, lakini naona ninashawishika kwa fursa hii iliyopo mbele yangu niseme kitu kuwa nasihi vijana, lakini pia vile vile kuiomba serikali. Ni takriban kama mwezi na nusu tulikuwa na siku ya kina baba duniani, tulifanya hapa kimkoa, na mgeni rasmi alikuwa ni Waziri Gwajima, na kwa bahati mbaya nilipata fursa fupi pia vile vile nilitaka kufanana na leo, japokuwa nilikuwa na mengi ya kusema. Nilisema swala moja na kuiomba serikali. Bahati mbaya alisimama baadaye, alisimama mkuu wa mkoa akaeleza kwa namna tofauti na alivyonielewa, na hata mgeni rasmi naye alizungumza kwa namna tofauti na alivyonielewa. Miongoni mwa changamoto nyingi zinazowakabili vijana wa kizazi hiki cha sasa, zipo changamoto nyingi nyingi, lakini nilitaja changamoto kubwa katika siku ya kina baba. Naomba nirudie tena kuitaja changamoto hii, lakini pia vile vile kuiomba serikali. Changamoto zingine tunaweza kuziepuka, tunaweza kuzizuia. Miongoni mwa changamoto kubwa zinazowahusu wanaume na hasa vijana, mtanisamehe, lakini ndio uhalisia. Inasemekana ni zaidi ya wanaume milioni 152 duniani wanakabiliwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Zaidi ya wanaume milioni 152 ni sawa sawa na idadi ya Watanzania mara mbili takriban na nusu. Tatizo kubwa. Kibaya zaidi ni vijana, si watu wazima. Vijana ndio tatizo kubwa zaidi, na ndio maana miongoni mwa biashara ambazo zinafanya vizuri sana sasa hivi ni dawa za kuongeza nguvu za kiume, supu ya pweza, vumbi, sijui vumba la Kongo, alkasusi. Wateja wakubwa ni vijana. Sasa tafiti zinaonyesha zipo sababu nyingi zinazochangia kuwafikisha mwanamume hapo. Moja, mfumo wa maisha. Tunawadharau wazee wetu kule vijijini na baadhi wako mijini, akila muhogo, akila maboga, akila ugali ambao hujakobolewa dona, tunaona washamba sana. Mfumo wa maisha sasa hivi vijana wanaishia kwenye kula chips. Chips ni viazi viwili. Unazitoa wapi hizo nguvu kwa kula viazi viwili? Umekula viazi viwili afu ndio umeshiba. Hizo nguvu unazitoa wapi? Baba na babu wakila muhogo, wakila na maboga, unaona washamba, na ndio maana hawana matatizo hayo. Ndugu zangu katika imani, likitolewa zoezi la kurusha mawe, tuna nguvu tofauti. Naweza kurusha jiwe hapa likavuka mpaka ile barabara inayopita kule barabara, mwingine hata ukumbi tu lisivuke. Lakini itakuwa mbaya zaidi, unarusha jiwe alafu linadondoka pale pale uliposimama.
Hii ni hali mbaya zaidi. Sasa vijana wetu wengi wana tatizo hilo, umerusha jiwe limedondoka pale pale uliposimama. Mwamuzi wa mpira anapiga kipenga kuashiria kwamba mechi ndio inaanza, lakini ndio mechi inaisha hapo hapo, ilipoanza inaishia hapo hapo. Tatizo hili lipo katika jamii yetu, wanaongoza vijana. Sasa zimetaja sababu nyingi, moja nimesema ni mfumo wa maisha ikiwemo vyakula, lakini kubwa zaidi ambayo sasa napeleka ombi moja kwa moja serikalini, mitandao ya kijamii. Watafiti wanasema kuangalia picha za ngono kwa muda mrefu ni katika visababishi vikubwa vya kuondosha hizo nguvu. Na bahati mbaya sana, kuna kitu ambacho inawezekana sisi tukijue, hao wenye mitandao yao wana kitu wameweka katika hiyo mitandao kinaitwa akili bandia. Kama ni mshabiki wa mchezo ukataka kujua labda ratiba tu ya mechi, hiyo ni Simba, ni Yanga, tayari ule mtandao kwa akili bandia inakusoma wewe ni mshabiki wa kitu gani. Ulitaka kujua tu leo Yanga wana mechi gani, watakupa mpaka mechi za mwezi mzima. Wewe unataka kujua leo tu, watakupa na zingine na zingine. Kwenye siasa iko hivyo, kwenye michezo iko hivyo, na kwenye swala hili mshabiki wa kutazama picha za ngono, ukifungua moja watakuletea na nyingine ambayo inaizidi ya mwanzo. Na kila unapotaka kusema sasa basi umesikia dhana, basi ndio inaletwa ambayo hukuitarajia, itakufanya utulie pale. Kuja kutahamaki ni masaa yasiyopungua 3 mpaka 4, huwezi kuamini muda uliotumia. Watu wako makini sana. Muda uliotumia walikuwa wanautaka, lakini si bure, lazima una bando. Kwa hiyo wanapata vitu viwili kwa wakati mmoja, jamii inaharibika, lakini wao wanaingiza. Sasa mimi naamini kama serikali hili liko ndani ya uwezo wake kupitia mamlaka zake za TCRA. Zipo baadhi ya nchi hii mitandao utafungua chochote unachotaka, lakini si mitandao yenye picha za ngono, haifunguki. Wale wamewezaje, sisi tumeshindwaje? Nasema nilizungumza hili katika ile siku ya kina baba, lakini bahati mbaya likapokelewa negatively kwamba sasa shekhe, unataka tufunge mitandao ya kijamii tutapoteza vitu. Na kweli niliongea lugha hiyo, haijalishi tutapoteza mapato kiasi gani, lakini tutakuwa tumelinda jamii yetu. Nilikusudia kuzuia tu ile mitandao, zile website zenye mambo machafu sio tufaa, mambo mengine yote yakaendelea kama kawaida. Nchi zingine taratibu zipo, mambo mengine yote yanaendelea kama kawaida, ni zile website tu ambazo zina mambo kama haya, na uwezekano huo upo. Wenzetu wameweza, wamefanikiwa, sisi tunakwama wapi?